90% ya waajiriwa kwenye mradi huu ni Watanzania wenyewe. Hongera sana, hongera sana. Taarifa nilizozipata kutoka kwa waziri wa nishati wa Jamhuri ya Misri kwamba toka mmeanza ajira yenu kwenye mradi huu hawajapata tatizo la wizi wa vifaa mbalimbali. Hongera sana Watanzania wetu mnaoajiriwa hapa kwa kufanya kazi kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Nyie ndio mabalozi wa Tanzania. Wapo ambao walikuwa wanasema Watanzania hawaajiriki. Nataka nirudie tena, Watanzania tunaajirika na tunaweza kufanya kazi zozote zile kwa ufanisi mkubwa. Tunakaribisha makampuni mbalimbali kuja Tanzania na wala wasihofu kusafirisha watu kuwaleta Tanzania. Tanzania tunaajirika na tunaweza kufanya kazi kwenye viwanda vyote na miradi yote. Tujipigie makofi wenyewe. Hivyo basi, nimalize hotuba yangu kwa kuwatakia kila laheri wakandarasi wetu, TECU, waajiriwa na wote ambao mko kwenye mradi huu. Sisi tunaendelea kuwaombea sana, muendelee kuwa na afya njema ili mradi huu utekelezwe kwa viwango kama ambavyo tunaviona, kwa wakati kama ambavyo leo mnakamilisha utekelezaji wake. Lakini pia Watanzania mradi huu wanausubiri kwa hamu, hivyo muda ulioahidiwa, na matumaini muda huo huo Watanzania wataanza kuona manufaa ya mradi huu. Baada ya kuyasema haya, niwashukuru wote, niwakaribishe sana ndugu zetu mawaziri kutoka Egypt. Tanzania ni nchi ya amani, Tanzania ni nchi ya upendo, na basi Tanzania ina vivutio vingi. Kwa mkiwa hapa Tanzania, basi pamoja na shughuli hii ya leo, mwende tembelee vivutio vyetu kama vile kule Serengeti, Mikumi, Ruaha, mlima mrefu sana wa Kilimanjaro. Tanzania tuna pwani ya asili inayovutia ya ukanda wa Zanzibar, nchi yenye mafuta ya karafuu. Yote haya yanapatikana hapa Tanzania. Kwa hiyo niwakaribishe sana na kutembelea pia kwenye vivutio vyetu. Asante sana kwa kusikiliza na watakia kazi njema, endeleeni vizuri. Asante sana.